Unalima miwa haiwezi kwenda kutengeneza sukari kwa sababu kuna sukari ya magendo. Lakini pamekuwa na tabia moja ya ajabu. Watu wanapokwenda kule Brazil na maeneo mengine inapouzwa sukari, sukari ile inapokaribia kuexpire kwa ajili ya kutupwa, kwa sababu wenzetu kule wanapokuwa na sukari inapomaliza muda wake inamwagwa baharini. Wafanyabiashara wenye tamaa ya pesa ndio wanakwenda kuichukua kule, wanatuletea sisi, wanaiweka kwenye mabegi tofauti. Kwa hiyo baadaye ndio tunapata magonjwa ya kila aina, wala huwezi ukajua yametoka wapi. Tunataka tudhibiti katika biashara hii ya sukari. Tatizo ni dogo, nataka niwaambie hili ni la muda. Serikali ya Magufuli haiwezi kashindwa kununua sukari hata kama ingekuwa mabehewa elfu ngapi. Nimeshamwagiza waziri mkuu, tunapanga mipango, tutaleta sukari ya kutosha, watu watapata bei ya sukari iliyo ya chini. Lakini nitoe wito kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wana masukari wameficha kwenye magodown. Kuna mmoja alienda akanunua pale Kilombero zaidi ya tani 3,000 akaacha kuichukua, iko pale imetulia. Kuna mwingine ana godown kule Mbagala, kwa taarifa nilizonazo leo ana tani 4,000, hataki kuzitoa ili kusudi wananchi wakose sukari. Nataka niwaambie, sukari huwezi ukaificha kama sindano. Nimeshaagiza vyombo vya dola vifuatilie wafanyabiashara wote ambao wameficha sukari, wale ni wahujumu wa uchumi. Tutachukua sukari ile na tutaigawa bure. Tutachukua sukari ile tutaigawa bure, na hawatafanya biashara maishani hapa Tanzania. Kwa hiyo kama wapo wafanyabiashara wanaonisikia ambao wanataka kucheza na serikali hii, wanacheza na maisha yao. Waitoe sukari hiyo kwa wananchi, waende wakaiuze kadri walivyokuwa wamepanga. Nataka niwahakikishie ndugu zangu Wanakateshi na Watanzania, msiwe na wasiwasi. Mlinichagua kwa moyo mmoja, mnaendelea kuniombea. Nataka niwahakikishie sitawaangusha, nitafanya kazi kwa ajili ya ninyi. Mshikamane vizuri na mbunge wenu Mheshimiwa Mary Nagu, ninamfahamu, tuliingia wote bungeni kwenye mwaka 95. Ni mchapakazi sana.